Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, ni wasaa mwingine tunakutana hapa ikiwa leo hii ni siku ya Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa pili na mwaka ukiwa ni 2025, na kukaribisha sana mtazamaji wetu. Na taarifa ambayo nipo nayo hivi sasa ni kwamba kufuatia gharama kubwa wanayolipa wakazi wa maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bila shaka macho na masikio na matumaini ya watu wote yamekuwa jijini Dar es Salaam kwa siku ya Ijumaa na siku ya leo hii, kwa maana ya siku ya Jumamosi, ambapo viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na ile ya Kusini mwa Afrika SADC wapo nchini Tanzania katika mazungumzo ya kujaribu kutatua mgogoro huo. Mawaziri wametangulia kukutana siku ya Ijumaa, halafu maraisi wamekutana siku ya leo hii Jumamosi. Lakini swali kubwa ni jumuiya hizi zina meno ya kutatua mgogoro huo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mtaalamu wa migogoro na usuluhishi na balozi Dr. Mohamed Omari Maundi amesema moja ya changamoto kubwa ya kumaliza mgogoro wa DR Congo ni idadi ya wahusika wa mgogoro wenyewe. Na mnukuu, anasema kwamba sasa hivi tunapozungumzia mgogoro wa Kongo, hatuwazungumzia Kongo wenyewe, tunawazungumzia na wadau wengine ambao mgogoro wa Kongo umewahusisha, ambapo ni nchi jirani, maslahi ya watu wengine nje ya Afrika. Kuna wadau wengi katika mazingira ya wadau wa DR Congo. Huyo ni Dr. Maundi alikuwa akisema hivyo, ambapo mkutano unafanyika mwisho wa wiki hii na ni wa aina yake. Hii ni kwa sababu unajumuisha jumuiya za kanda mbili ambapo ni tofauti kujaribu kutafuta suluhisho la mgogoro wa nchi moja. Imebidi mkutano huu ufanyike si tu kwa sababu DRC ni mwanachama wa jumuiya zote hizo mbili, lakini pia inazungukwa na nchi nyingi za upande wa mashariki na mbili za kusini. Hivyo mambo yakiharibika DRC, basi madhara yake yatasambaa kirahisi kwa nchi zote za jirani ambazo zinapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kihistoria Umoja wa Mataifa ndio umekuwa ukibeba jukumu la kutatua migogoro duniani kote. Lakini tangu miaka ya 90 Umoja wa Mataifa ulielemewa na jukumu hili, ukaanza kulipeleka zaidi kwa jumuiya za kikanda, hasa kwa nchi za Ulaya, Asia na Afrika. Hata hivyo, jumuiya za barani Afrika zimekuwa na mafanikio kidogo kuliko zilivyotarajiwa. Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS ilisifiwa baada ya kuzisimamishia wanachama nchi tatu ambazo ni Mali, Niger pamoja na Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi dhidi ya serikali zilizokuwepo madarakani katika kipindi cha siku za hapo nyuma. Lakini jumuiya za SADC na EAC hazina rekodi ya kusisimua sana juu ya uwezo wao kutatua changamoto za kiusalama na kisiasa zinazotokea katika nchi wanachama wao. Msumbiji ilipoanza kukabiliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kwa mfano, SADC ilitarajiwa ingesaidia Msumbiji, lakini ni wanajeshi wa Rwanda ndio wameonekana kufanikiwa zaidi kuwakabili wapiganaji wa Al-Shabaab huko Msumbiji ambao walikuwa wakileta sintofahamu. Kwa ujumla, madhumuni ya uanzishwaji na muundo wa jumuiya hizi ni kwa sababu kubwa ya kwa nini jumuiya zingine zinafanikiwa zaidi kuliko zingine katika kudhibiti migogoro. Wasomi mbalimbali wanaona mantiki ya jumuiya hizi mbili kushughulikia mgogoro huu, lakini wanatahadharisha juu ya vingi vya kuvuka kabla ya mafanikio ya suluhisho hajafikiwa. Nchi kadhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zinachukulia mazungumzo kati ya Kinshasa na M23 kuwa njia pekee ya kupiga hatua katika kutatua tofauti zao zinazojiepusha kusema hadharani kuhusu ushiriki wa Rwanda katika mgogoro huu. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi, tunasubiri kuweza kuona mkutano huu utatoka na jibu gani juu ya mzozo huu, ambapo utakumbuka katika mkutano wa kwanza uliofanyika pale Zimbabwe, wao wenyewe waliweza kutamka kwamba wanaiunga mkono DRC. Leo hii hapa Dar es Salaam wataweza kufanya kitu gani? Kwa sababu tuliona majirani zetu wa ECOWAS wenyewe waliweza kutoa kauli ambayo ina meno makali. Tusubiri kuweza kuona. Bwana, hii ni Mbayu TV. Uwe na wakati mwema.